Jambo Mashirima, naweza kukueleza kuwa hali imerejea kawaida katika kaunti hii ya Nakuru, na unapoangalia katika mji wa Nakuru tunapata kuwa shughuli za kawaida zinaendelea kama ilivyotarajiwa na wakazi wa eneo hili. Kama unavyoangalia tu nyuma yangu ni kuwa magari yanaendelea tu kupita, maduka. Hapo awali nilikuweza kutembelea baadhi ya maduka katika mji huu na tukapata kuwa shughuli zinaendelea kawaida. Wateja wamefurika katika zile maduka kuweza kununua bidhaa na pia wengine wameenda kazini, na labda tu kupata maoni ya baadhi ya Wakenya kuhusiana ama wakazi wa kaunti hii kuhusiana na suala hilo, baada ya agizo la kidara mmoja wa ODM kusema kuwa angetaka watu wasiende kazini ama kususia kazini kufuatia kuomboleza wale ambao waliaga dunia. Kwa hivyo labda utueleze tu jina lako alafu kisha maoni yako kuhusiana na suala la kinara yule wa ODM alisema kuwa watu wasikuje kazini kileo, lakini wewe nimekuona kuwa unaendelea na shughuli zako za kawaida, mbona?
Mi naona asingekaa nyumbani kwa kuwa mambo ya siasa ishaisha, tushapiga uchaguzi na tumemchagua rais wetu ambao tulikuwa tunamtaka. Tena tuwezi kaa kwa nyumba na hatutapata chakula ya siku, lazima tutatoka tuende tukatafute unga. Ndio.
Kwa hivyo wewe unafanya kazi gani?
Mi nafanya biashara.
Biashara gani? Wateja wako sijui wamekuja kwa wingi katika biashara yako?
Wateja bado wanakuja polepole, ingawaje wengi bado hawajarudi, lakini tunatumania kufika kesho watakuwa wameingia. Yeah.
Haya, shukrani. Labda naweza mpata mkazi mwingine wa kaunti ya Nakuru. Njoo tu songea hapa hivi, tueleze jina lako na unafanya kazi gani?
Kwa majina ni Daniel Karanja, nafanya kazi ya walimu.
Na agizo la kinara wa ODM alisema hapo jana kuwa watu wasikuje kazini ili waomboleze wale ambao waliaga dunia. Maoni yako kuhusiana na swala zima na mbona ukaja kazini?
Sisi lazima tufanye kazi kwa sababu agizo kama hilo halitupeleki mahali. Sisi tulifanya uchaguzi na uchaguzi ukaisha. Sasa saizi ni tuendelee na kazi kwa sababu hata tukikaa nyumbani lazima tutakula. Pesa itatoka wapi? Kwa hivyo lazima nifanye kazi na hakuna mtu anaweza niambia nisifanye kazi.
Na kuna wale ambao waliamua kutoenda kazini leo, kwa hivyo una ujumbe gani kwao?
Wale vinara wa NASA hata wakituambia tusiende kazini, wao wako na mambo yao mengi sana ambayo yanaendelea. Kwa hivyo sisi tukiwafuata tuseme kwamba hatutaenda, sisi ndio tutakuwa tunaumia. Mwananchi wa kawaida ndiye anaumia, lakini wale wanaendelea tu mambo zao vizuri tu. Kwa hivyo siwezi wakafuata hata kidogo.
Haya, shukrani sana kwa maoni yako. Nadhani Mashirima nitaachia hapo. Kukueleza tu ni kuwa hali ya kawaida imerejea katika mji huu wa Nakuru. Watu wanaendelea shughuli zao za kila siku tangia jana ama tangu rais kuelezwa kuwa tunaye rais mpya na pia viongozi wa kaunti hii, ni kuwa shughuli zinaendelea kama kawaida. Kwako.
Naam, asante.